Wanasheria wapo, kama ikifikia pointi mtu amekufanyia kitu kibaya ambacho unaona kabisa this is too much, inabidi nichukue hatua, hatua inachukuliwa. Lakini kwa haya maneno tu ya mitandaoni, sijui hivi mtu ka comment hivi, mtu ameongea hivi, sidhani kama kuna haja ya kuwapa hiyo airtime ya kutafuta huko sijui mwanasheria au nini. Hapana, kwa sababu ataongea, atajifurahisha, litapita.
Haji, kwa kuongezea kwenye hili, nafahamu wewe una propaganda hizi unazifahamu, kuna haja ya kuwa na mwanasheria kwenda kulinda brand yenu?
Brand yetu inalindwa na Mungu. Yaani tuwezi kuhangaika na brand, inalindwa na Mungu tu. Kwa sababu kaka, nimekwambia hapa, toka umeanza kutukana tumeathirika nini sasa? Hebu kwenu wa kweli, hawa wanatutukana wanapata endorsement kama hizi? Hasa kwa nini tuhangaike na wanasheria wakati sisi yuko Allah Jalalu ambaye yeye anatupatia kile ambacho tunakitarajia na tunachokitaka. Mwanasheria bora na mzuri zaidi kuliko mwanasheria yoyote duniani ni Mwenyezi Mungu, na yeye ndio tutakayempa haki hiyo ya kutusimamia katika sheria zetu na mambo yetu. Hatuwezi kumpa mwanasheria kwa sababu eti anatutukana. Hapana, acheni tu, acheni. Labda pengine hiyo ndio jaza yetu. Yaani wala usihangaike, hatuwezi kuhangaika na mtu kwa comment kutukana afanya hiki ukamwendea kwa mwanasheria. Hapana, wanasheria wana kesi nyingi za kuhangaika nazo. Kuna watu wanabakwa, kuna watu wanafanyiwa vitendo vya kihuni. Hawa wanasheria hawa tungewachia majukumu ya kitaifa. Sisi mwanasheria wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wanasema unaloliweza usimwachie Mungu, pambana nalo.
Sisi kuweza kwetu ni kuwapuuza. Brother, mimi niwaombe, ishini vile ambavyo nyinyi mmejaliwa. Nawaambia kama vijana, msiishi kwa hisia, msiwe emotional katika maisha. Tungeanza kusikiliza maneno ya waja kwenye mitandao, basi ile wiki ile ile tungesema mimi na Zai tuachane. Lakini tukaziba masikio, tumeendelea, tulipata nasaha za watu wazima, nasaha za familia, nasaha za marafiki zetu wazuri wema. Leo siku zinazidi kusogea, ilikuwa inapigwa hesabu wiki hawafiki, wiki mbili, miezi, mambo yanakwenda alhamdulillah. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana, wanahabari wenzangu, msiogope maneno ya mitandao. Kama huyataki, njia ni moja tu, achana na social media. Brother hapa sidhani kama keshaye kuandikwa chochote, wala watu hawamjui kwenye social media, hajaandikwa mahali popote. Kwa hiyo na sisi tukiwa hatutaki au na nyinyi mkiwa hamtaki, futa WhatsApp, futa Instagram, futa Facebook, futa Twitter, si X, anza maisha yako. Kwani zamani kabla ya X na Instagram watu walikuwa wanaishi? Kwa nini sasa? Lakini ukiingia kwenye social media lazima utegemee haya, hasa ukishakuwa maarufu. Wewe anakutukana nani mtandaoni? Umejikalia zako Charambe anakutukania nani? Lakini sasa sisi tuna majina. Jina la Zai ni kubwa, jina langu ni kubwa, na mti wenye matunda unasema. Kwa hiyo lazima tukubali, wala as long as matusi yenyewe hatumizi direct. Nilikuwa siku moja namtajia Profesa Janabi, naambia Profesa, una wagonjwa wa kila aina hapa hospitalini kwako, kwa nini hamtengenezi au hamjaanza kufikiria kutengeneza ward ya watu ambao wametukanwa? Yaani kuna mgonjwa huyu katukanwa sana, huyu atakiwa, huyu kasemwa sana. Kwa nini hamna hizo ward? Ushawahi kuona ward ya waliotukanwa sana wamelazwa? Au ushawahi kwenda Kisutu au Kinondoni, bwana marehemu kafa kwa sababu ametukanwa sana? Ushawahi kuona? Hamna. Kwa hiyo hatupunguzi kitu. As long as hatulazwi, hatufi kwa matusi yao, tutakufa kwa mipango ya Mungu. Jamani, leo Ijumaa.
Sawa, swali linalofuata au tushamaliza hapo? Moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho.
Ya Haji. Kama ambavyo
Sheikh umetoka Shinyanga eh?
ya Kama ambavyo umesema kwamba nyinyi familia, tuseme kama ndio family, ni watu maarufu kama ambavyo umesema. Sasa tukirudi kwenye upande wa Darling, unafikiri hii jukumu ambayo umepewa, wife wako amepewa la kuwa balozi, nyinyi kama familia mnalichukulia kwa uzito gani kuhakikisha kwamba hawa wanafanikiwa kwa malengo ambayo wameinvest kuna ni kwenu?
Unanikumbusha mwandishi mmoja wa Msukuma, kaka yetu anaitwa James Nhende.
Yeah.
Ndio level hizo. Maswali yako mazuri. Sisi kama familia tunaibeba Darling kama sehemu ya familia, kwa sababu umetupa heshima. Ungeweza kumpa dada yoyote yule. Wako wasichana wengi warembo wazuri mjini na wana majina pia, lakini hiyo umetupa sisi, kwanza ni heshima kama familia, lakini heshima kwa mke wangu na mimi. Kwa hiyo tunaibeba kama sehemu ya kazi mpya ambayo tutakwenda kuifanya, na ndio maana nimewapa ofa hapa ya kurepost yale ambayo mke wangu atakuwa na post angalau kwa wiki mara moja kama ofa. Yote ni kuonyesha kwamba tumefurahia, aridhika. Na mimi nitakachohakikisha kama manager sasa, sio kama mume, ana meet standard na expectations za Darling kwa kufanya kazi kwa bidii, kuchunga muda, kuzingatia miiko ya kazi yake, lakini na kuibrand Darling na products zake. Leo mimi nimezisikia hapa nywele za kila aina, nilikuwa sijui. Kwa hiyo na mimi nitamsupport mke wangu, nitamsupport, na tumefurahi Darling kutupa hiyo ofa, na ofa yao nzuri. Ofa yao nzuri. Kwa hiyo tunashukuru bwana. Nashukuru sana brother, ingawa hajatambulishwa lakini inaonekana kwa jinsi alivyo huyu ndo kama tajiri mwenyewe. Maana ukiona sehemu tumekaa magoro watupu alafu pembeni yuko, basi ujue huyu ndo mwenye mzigo. Kwa hiyo bwana, sisi tunakushukuru brother.
Japo hapo pia kichokozi, unaweza ukatuambia hiyo ofa labda kama
Ah, shekhe, sasa unatafuta ugomvi na TRA. Wewe wanakulipa bei gani ofisini? Wewe ukinitajia wallahi na mimi nakutajia. Wanakulipa bei gani? Huwezi, kwa nini niseme bwana? Haya mambo ya ndani.
Sawa, asante. Kama alivyogusia kule mwishoni kusema huyu ni mtu yeye ndio head of sales na marketing kutoka Darling. Karibu kwa neno kidogo wasikie waandishi wa habari kutoka kwako.
Asante, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Kiingereza unajua, wewe ongea tu.
So my Swahili is, I'm very new to Tanzania, last 2 years only. So my Swahili is very kidogo. So in short, what I want to say, see, Darling is a company which keeps on promoting beauty, which keeps on promoting affordable products for the consumers. You know, today African consumers, the most important thing for them is beauty. And we as a Darling always try to invest and invent some of the good styles, good quality products. What we have today, what we are offering today to Tanzania, we started this journey long back where like everyone was focusing on price sensitive product, which is like low price product, which consumers can get and serve their purpose. At the same time, Darling came in Tanzania.